Tumsifu Yesu Kristu. The Servant Media inakuletea masomo ya kila siku na mimi ni msomaji wako Fonga Tunu. Iwapo hujasubscribe, unaweza ukasubscribe ili kuwa wa kwanza kuweza kupata masomo haya. Leo ni Alhamis, juma la tano la kipindi cha Pasaka, tarehe 6 mwezi wa 5 mwaka 2021. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 15 aya 7 hadi ile aya ya 21. Wakati wa mtaguso wa Yerusalemu, baada ya hoja nyingi, Petro alisimama akawaambia, ndugu zangu, ninyi mnajua ya kuwa tangu siku za kwanza Mungu alichagua miongoni mwenu ya kwamba mataifa walisikie neno la Injili kwa kinywa changu na kuliamini. Na Mungu ajuaye mioyo ya watu akawashuhudia, akiwapa Roho Mtakatifu vile vile kama alivyotupa sisi. Wala hakufanya tofauti kati yetu sisi na wao, akiwasafisha mioyo yao kwa imani. Basi sasa mbona mnamjaribu Mungu na kuweka kongwa juu ya shingo za wanafunzi, ambalo baba zetu wala sisi hatukuweza kulichukua? Bali tuamini kwamba tutaokoka kwa neema ya Bwana Yesu vile vile kama wao. Basi mkutano wote wakanyamaza, wakawasikiliza Barnaba na Paulo wakiwapasha habari za ishara na maajabu ambayo Mungu aliyafanya kwa ujumbe wao katika mataifa. Na hao walipokwisha kunyamaza, Yakobo akajibu akisema, ndugu zangu, nisikilizeni. Simeoni ametueleza jinsi Mungu hapo kwanza alivyowaangalia mataifa ili achague watu katika hao kwa ajili ya jina lake. Na maneno ya manabii yapatana na hayo, kama ilivyoandikwa, baada ya mambo haya nitarejea, nami nitaijenga tena nyumba ya Daudi iliyoanguka. Nitaijenga tena maanguko yake, nami nitaisimamisha, ili wanadamu waliosalia wamtafute Bwana, na mataifa yote ambayo jina langu limetajwa kwao, asema Bwana, ajulishaye hayo tangu milele. Kwa sababu hiyo mimi naamua hivi, tusiwataabishe wale waliomgeukia Mungu katika mataifa, bali tuwaandikie kwamba wajiepushe na unajisi wa sanamu na uasherati na nyama zilizosongolewa na damu, kwa maana tangu zamani za kale Musa anao watu wahubirio mambo yake. Katika kila mji husomwa kila Sabato katika masinagogi. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu. Wimbo wa katikati. Kiitikio: wahubirini mataifa habari za utukufu wake. Mwimbieni Bwana wimbo mpya, mwimbieni Bwana nchi yote. Mwimbieni Bwana, libarikirini jina lake. Kiitikio: wahubirini mataifa habari za utukufu wake. Tangazeni wokovu wake siku kwa siku, wahubirini mataifa habari za utukufu wake, na watu wote habari za maajabu yake. Kiitikio: wahubirini mataifa habari za utukufu wake. Semeni katika mataifa, Bwana ametamalaki. Naam, ulimwengu umethibitika, usitikisike. Atawahukumu watu kwa adili. Kiitikio: wahubirini mataifa habari za utukufu wake. Somo la Injili takatifu ya Mtakatifu Yohane sura ya 15 aya 9 hadi ile aya ya 11. Siku ile Yesu aliwaambia wanafunzi wake, kama vile Baba alivyonipenda mimi, nami nilivyowapenda ninyi. Kaeni katika pendo langu. Mkizishika amri zangu, mtakaa katika pendo langu, Kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Hayo nimewaambia ili furaha yangu iwe ndani yenu na furaha yenu itimizwe. Neno la Bwana. Sifa kwako Yesu Kristo. Mtakatifu Evod, askofu wa Antiokia, utuombee. The Servant Media inakutakia siku njema.